Kwa majina naitwa David John Mgogwe. Kwa jina lingine linalojulikana kwa jina la mchungaji msaidizi. Niko hapa FPCT Moshi Majengo. Ni mwenyekiti wa vijana, lakini pia ni mwenyekiti wa parish ya Majengo, idara yetu ya vijana na watoto Kilimanjaro, lakini pia ni mwenyekiti wa vijana kanisa letu la mahali Moshi. Ninayo furaha kubwa mno kwa siku ya leo kuwa na mchungaji Sixbert kwa ajili ya semina nzuri kabisa ya vijana. Na semina hii imekuwa semina nzuri ya baraka mno. Vijana wa parishi zisizopungua 6 wamehudhuria kwenye semina hii na idadi ilikuwa ni nzuri kabisa, japo matangazo yalikuwa yalifika kwa muda mfupi, lakini kutokana na jinsi mtumishi wa Mungu huyu mchungaji Sixbert Kuzenza kutoka Kahama, ambavyo wengi wamekuwa wakimfuatilia kwenye mitandao, waliposikia kwamba anakuja Moshi, na vijana wengi wa Moshi ambao walikuwa wakihudhuria makongamano ya kitaifa ya vijana walifurahi mno kusikia kwamba yuko nyumbani Moshi, na waliposikia kwamba ana semina ya vijana siku ya Jumamosi, wakaamua kujitokeza kwa wingi mkubwa kabisa. Na mimi kama kiongozi wao kwa kweli nilijisikia kufarijika sana sana sana. Tunajua mtumishi wa Mungu mchungaji Sixbert Kuzenza, yeye alikuja kwa ajili ya semina ya kanisa, lakini mimi kama kiongozi wao nikajisikia kwamba ni vizuri pia akahudumia na vijana wetu wa hapa Moshi Kilimanjaro, maana wengi wamekuwa pia wakimfuatilia kwenye mtandao. Kwa hiyo tukaomba uongozi wa kanisa chini ya mchungaji msaidizi Mchungaji Simon Swai kwamba tuwe na huyu mchungaji angalau kwa masaa machache tu, ili vijana wa kanisa la mahali Moshi tuweze kupokea angalau machache kutoka kwa mtumishi wa Mungu huyu. Mchungaji huyu kwanza amewafaa vijana wangu. Mimi binafsi nimekuwa nikimfuatilia kwenye mitandao na ndio sehemu kubwa ambayo nilikuwa nikimuona. Kwa kweli nimependa jinsi anavyokuwa anazungumza na vijana, anapofanya makongamano tofauti tofauti nje na ndani ya eneo lake. Kwa kweli mimi nimemfahamu kwa njia ya mtandao, maana huwa anamfuatilia kwa kiasi kikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Mwitikio kwa wengine huwa unakuwa ni wa kusuasua sana, japo tunatangaza kwa muda mrefu, lakini hii tulitumia muda mfupi kabisa, muda wa wiki moja kuhamasisha wachungaji wa matawini, lakini pia huwa tunakuwaga na mikesha ya vijana, huwa tunaorozesha majina yao. Kwa hiyo kwa kupitia pia yale majina yao ambao huwa wanaandika na namba za simu, pia nikatumia pia kuwatumia message kwamba kuna semina nzuri kabisa ya vijana kanisa la mahali Moshi ambayo itakuwa ikihudumiwa na mtumishi wa Mungu Pastor Sixbert Kuzenza. Kwa hiyo nikawaambia kwamba vijana, naomba unapopata message hii mshawishi na kijana mwingine aweze kufika. Kwa hiyo kwa njia hii kwa kweli namshukuru Mungu, japo muda ulikuwa ni mfupi, lakini mwitikio ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo kwa mtumishi wa Mungu Pastor Sixbert Kuzenza, kwa muda mfupi ambao tumetoa matangazo, mimi kama kiongozi sikutegemea kama ningepata idadi kubwa ya watu namna hii, lakini namshukuru Mungu kwamba Mungu alikuwa mwema na mwaminifu, watu wakaweza kujitokeza. Lakini pia siri kubwa ambayo ipo ni kwamba pia mtumishi huyu wa Mungu, vijana wangu wengi wamekuwa wakimfuatilia na mafundisho yake wamekuwa wakiyapenda sana sana sana. Kwa idadi hii ya kwa mtumishi wa Mungu huyu, idadi ya kwa kweli imekuwa kubwa kidogo tofauti na makongamano mengine ambayo tumekuwa tukiyafanya. Leo tulikuwa kama watu 120. Tumewahi kufanya. Ndio hivyo ninavyosema kwamba huwa tunafika watu 80, 70 kwenye local church yetu ya Moshi. Tunakuwa tumehamasisha kwa muda mrefu, maana huwa tunahamasisha kuanzia mwezi mzima, lakini hii tumehamasisha ndani ya wiki moja na hatimaye tukaweza kuwapata watu hawa. Labda kwanza niwape pole ambao hawakuweza kufika kwa sababu moja ama nyingine kwenye semina hii. Kuna mambo mazuri mno ambayo vijana wameyakosa. Kweli mimi kama kiongozi wao ninawapa pole sana.
Lakini wako viongozi wenzangu ndani na nje ya Moshi, wakiwemo viongozi wangu wa jimbo. Ni ombi langu kwao kwamba mtumishi wa Mungu huyu anatufaa sana. Kwa hiyo niombe tu uongozi wa jimbo wa idara hii ya watoto na vijana, tuna kongamano ambalo tunaliandaa tarehe na mwezi utakapokuwa imepatikana rasmi, basi wajaribu kufanya mawasiliano ya karibu na huyu mtumishi au kupitia uongozi wa jimbo la Kilimanjaro ili waweze kumpata huyu mtumishi. Atawafaa sana vijana wa Kilimanjaro, sababu pia ninavyofahamu kwamba pia ni mlezi wa idara hii ya vijana na watoto taifa sasa.
Haya haya, Kahama kumekucha tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumwimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.